Na kuabudu
Udu Mungu wangu
Mungu na kuabudu
na kuabudu
e Mungu,
Mungu wangu
heshima hii ni yako
na kuabudu
e Mungu wangu,
Mungu wangu
heshima hii ni yako Bwana,
na kuabudu
e Mungu wangu,
Mungu wangu
oh wastahili,
na kuabudu
e Mungu wangu,
Mungu wangu
wastahili Bwana,
wastahili.
e Mungu.
Haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaingia kwenye kipindi. Bishop Shonga atazungumza neno la Bwana, na baada ya hapo tutapiga once more kuombea vijana. Bwana Yesu asifiwe. Nyanyua mikono yako kwa Bwana, tuombe kwa ajili ya kipindi kinachofuata. Wewe ni Mungu uliye hai. Asante kwa sababu ya ukuu wako na nguvu zako na neema yako iliyo kuu. Asante kwa ajili ya mtumishi wako na nafasi hii ambayo umempa, e Bwana, na neno uliloweka ndani ya moyo wake kwa ajili yetu. Mpake mafuta mabichi, fresh anointing juu yake kwa ajili ya kazi hii, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Na mioyo yetu tunaifungua tayari kwa ajili ya kusikia kutoka kwako katika lile neno uliloweka ndani yake. Litubadilishe, litusaidie, lituimarishe sawa sawa na makusudi yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na watu wote tuseme amen. Pigie makofi Bwana Yesu wakati mtumishi wa Bwana anakuja. Karibu sana.
Bwana asifiwe sana. Tunakwenda kusoma pamoja kitabu cha Mwanzo sura ya 41 mstari wa 9 mpaka wa 16. Ndugu yangu George anakwenda kutusomea.
Nitasoma. Basi mkuu wa wanyweshaji akamwambia Farao akisema, nayakumbuka makosa yangu leo. Farao aliwakasirikia watumwa wake, akanitia nifungwe nyumbani mwa mkuu wa askari, mimi na mkuu wa waokaji. Tukaota ndoto usiku mmoja, mimi na yeye, kila mtu kwa tafsiri ya ndoto yake tukaota. Na huko pamoja nasi palikuwa na kijana Mwebrania, mtumishi wa wakuu wa askari. Tukamhadithia, naye akatutafsiria ndoto zetu. Akamfasiria kila mtu kama ilivyokuwa ndoto yake. Ikawa kama vile alivyotafsiria ndivyo ilivyotokea. Mimi nalirudishwa katika kazi yangu, na yeye alitundikwa. Ndipo Farao akapeleka watu, akamwita Yusufu, wakamleta upesi kutoka gerezani. Akanyoa, akabadili nguo zake na kuingia kwa Farao. Farao akamwambia Yusufu, nimeota ndoto, wala hakuna awezaye kunifasiria. Nami nimesikia habari zako, ya kwamba usikiapo ndoto waweza kuifasiri. Mstari wa 16. Yusufu akamjibu Farao akisema, si mimi, Mungu atampa Farao majibu ya amani.
Amen. Jamani, tunapokwenda kumalizia siku hii ya leo, tukumbuke kitu kimoja cha kabisa cha muhimu. Na hii ni kwamba Mungu angependelea kwamba wewe uwe jibu. Mwambie jirani yako, unatakiwa uwe jibu. Every time God does something
Kila mara Mungu anapofanya kitu
with a human being,
na mwanadamu au wanadamu,
he's not doing it just for his own benefit.
haifanyi kwa faida ya kwake mwenyewe.
He always prepares us
Mara zote hutuandaa sisi
to become an answer
ili tufanyike jibu
in our generation.
katika kizazi chetu.
Look in your Bible.
Angalia kwenye Biblia yako.
God raised Moses
Mungu alimuinua Musa
to become an answer.
ili afanyike jibu.
so that he can move his people according to the promise that he had made to Abraham,
ili aweze kuwatoa watu wake sawasawa na ahadi aliyoitoa kwa Ibrahimu
bringing them to the land that he promised to give to their father Abraham.
na kuwaleta katika nchi ambayo aliahidi kuwapa baba zake.
God raised Joshua to be an answer.
Mungu alimuinua Yoshua ili afanyike kuwa jibu,
People will need to possess the land.
kwamba watu watahitaji kuimiliki nchi.
Somebody needs to take them there.
Mtu fulani inabidi awapeleke huko.
When Naomi was in trouble in the land of Moab,
Naomi alipokuwa katika matatizo katika nchi ya Moabu,
God had already prepared and raised a Ruth
Mungu tayari alishamwandaa Ruth
without her knowing it, but she became an answer
bila yeye kujua, lakini alifanyika jibu
to the old woman's plight.
kwa shida aliyokuwa akiipitia mwanamke huyu.
God raised the prophets to become an answer to their generation.
Mungu aliwainua manabii ili wafanyike majibu kwenye vizazi vyao.
God raised our Lord Jesus Christ
Mungu akamuinua Bwana wetu Yesu Kristo
to become an answer
ili afanyike jibu
to the depravity of humanity and for our redemption to come to be reconciled back to God.
katika adha ya wanadamu na kwa ajili ya ukombozi wetu, ili tuweze kupatanishwa tena na Mungu.
If you cannot become an answer,
Kama huwezi kufanyika jibu,
you have already forfeited your place.
basi tayari umeshaiacha nafasi yako.
Because why are you here?
Kwa sababu kwa nini uko hapa?
There is a reason that brought you here.
Kuna sababu ambayo imekuleta hapa.
There is something that was in God's mind.
Kuna kitu ambacho kilikuwa katika nia ya Mungu, ndio maana uko hapa.
That's why you are here. Before I formed you in your mother's womb,
Kabla sijakuumba tumboni mwa mama yako, nilikujua na nikakuchagua
I knew you and I ordained you a prophet to the nations.
na kukuweka kuwa nabii wa mataifa,
That the time I need a prophet
ili kwamba wakati nitakapohitaji nabii katika majira hayo,
in that era, you will become an answer
wewe utafanyika jibu,
and you will represent me into your generation.
nawe utaniwakilisha mimi katika kizazi chako.
You are an answer.
Wewe ni jibu,
You are not a problem.
wewe sio tatizo.
You are meant to be an answer.
Umemaanishwa kuwa jibu.
Sasa tunapozungumzia hapa tuchukue mfano wa Yusufu. Ndugu zake wakamuona ni kana kwamba yeye alikuwa ni what's the problem?
Tatizo.
Wakamuona ni kana kwamba yeye alikuwa ni tatizo. Unaona jinsi ya uhusiano wake aliyokuwa nao na ndugu zake, wakimtazama Yusufu, wao wakaona ni kana kwamba huyu kijana ni tatizo kubwa sana. Kila anapokutana na kaka zake vidole vinanyoshwa tu. We, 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 we. Wewe. Mbona mimi nilikuwa nimeota ndoto? We. Kaa kimya. Yaani unajiona ni kana kwamba we ni kama ni ndoto tu kaka, sio kwamba Kwenda huko na ndoto zako, potelea mbali. Kila anapokuwa na ndugu zake, wao wanamuona ni kana kwamba huyu ni tatizo. Na kwa kweli, I want you to catch something here.
Nataka udake jambo hapa.
Walimtupa ndani ya shimo kwa sababu wakamuona kwamba ni tatizo. Oftentimes,
Mara nyingi
your blessing can become a problem to others.
baraka zako zaweza fanyika tatizo kwa wengine.
What God has placed within you
Kile ambacho Mungu amekiweka kwako
will not necessarily be appreciated by everyone.
si lazima kitafurahiwa na kila mtu.
In fact, some people will want to oppose what you have.
Ukweli ni kuwa baadhi ya watu watataka kukipinga kile ambacho unacho.
Every time you turn up,
Kila mara unapoonekana
they always want to put you down.
na kuja juu, mara zote wanataka wakukandamize na kukushusha chini.
They have a problem with your gifting.
Wana tatizo na vipawa vyako,
They have a problem with the anointing that is on your life.
Wana tatizo na upako ulio kwenye maisha yako.
They have a problem with the favor of God that is over you.
Wana matatizo na upendeleo wa Mungu ulioko juu yako.
They have a problem with your coat of many colors.
Wana tatizo na vazi lako la rangi nyingi.
Whenever they saw Joseph,
Mara zote walipomuona Yusufu,
according to them, they always saw a problem.
kufuatana na wao, mara zote waliona tatizo,
It's a living problem.
tatizo lililo hai,
And they are thinking of how to deal with the problem.
na walikuwa wakiwaza jinsi ya kushughulika na hilo tatizo.
I want you to understand something here.
Nataka uelewe jambo hapa,
Because sometimes you may not know how come
kwa sababu mara nyingine unaweza usijue inakuwaje.
the moment God showed me something,
Mara Mungu aliponionyesha kitu, ghafla
suddenly many enemies manifested around me.
maadui wengi ndio wakaanza kuonekana wakinizunguka.
I had no problem. I had no enemies when I had no manifestation of God's purpose.
Kabla ya kupata madhihirisho ya madhumuni au lengo la Mungu kwenye maisha yangu, sikuwa na tatizo, sikuwa na maadui.
But the moment God showed me what he wants with my life,
Lakini mara Mungu aliponionyesha anataka nini maishani mwangu, ghafla
suddenly people see me as a problem.
watu wananiona mimi ni tatizo.
Nataka nini kuambie? Kuna kitu Bwana amekuwa akikiandalia maishani mwako, na sio kwamba wote watu watakupendelea, lakini kumbuka kile anachokitenda ukibebe vizuri, sababu kesho kinakwenda kukubeba wewe. Beba vizuri Bwana anachokupatia, kwa sababu kesho kitakubeba wewe. Usipoteze ufunuo wa Bwana. Sasa, when we look at the life of this young man,
Ukiangalia maisha ya huyu kijana,
I want to remind you, do not be so preoccupied with the negative opinions of others
nataka nikukumbushe, usibebwe sana na maoni hasi ya wengine
that you fail to become a solution to the needs around you.
kiasi kwamba unashindwa kufanyika kuwa jibu kwa mahitaji yanayokuzunguka.
Now, although his brother saw him as a problem,
Ingawa ndugu zake walimuona kama tatizo,
when the caravan of the Ishmaelites came,
msafara wa Waishmaeli ulipokuja
they saw him as a solution.
wakamuona huyu ni jibu.
Because the brother said, this man is on the market.
Wakasema, huyu jamaa yuko kwenye soko huyu.
When the Ishmaelites took a look at him, they looked at one another and they thought, man,
Waishmaeli walipomtazama wakaangaliana, wakasema huyu anafaa,
this guy is right on.
huyu jamaa yuko sawa,
We can make very good profit with somebody.
tunaweza kupata faida nzuri na mtu kama huyu.
He is young, strong, sharp,
Kijana ana nguvu, yuko vizuri sana, ana akili huyu,
smart guy. I mean, that we can fetch quite a lot in Egypt with this guy.
tunaweza kupata pesa Misri.
The Ishmaelites didn't even need to think for a long time.
Waishmaeli hata hawakuhitaji kufikiri kwa muda mrefu.
Wakasema tu, jamani, ngapi? Akasema 30 basi. 1, 2, 3, 4, 29, 30. Hiyo. Alafu ndugu zake wanasema haya, mchukueni tu huyu jamaa ni tatizo. Kwetu sisi ni tatizo, lakini wale wanaompokea wanasema Bwana, huyu jamaa ni baraka kubwa sana. Sisi wanaomkataa sisi tutampokea. Hebu nifuate vizuri, kuna kitu nataka nikuoneshe. Usisikitike na wengine wanaokukataa. Ni kwa sababu hawajaona thamani ya kile kitu ambacho Bwana amekwisha kiweka ndani yako. Lakini kuna wengine wakitazama wanasema, we, usitafute mwingine, huyu huyu tu. Jamani, anayekukataa usianze naye vita. Hajaona kile ambacho Bwana amekuwekea ndani. Lakini kuna wengine Bwana anakwenda kuwaleta hapo mbele, wakikutazama mara moja watasema ni huyu tu. Hata wengine wanasema yule, anasema hapana, huyu huyu tu. Kuna kitu tayari, sio kitu cha kuona na jicho tu la kibinadamu. Kuna kitu nimekiona, nilipomuona huyu, kuna kitu ndani kimesema ni yeye. Mwambie jirani yako, sema mimi sio tatizo, kuna baraka zimejaa hapa. Sema kama we huzioni, sio tatizo langu, lakini bado zipo hapa.
Kweli kabisa. Sio wote watakwenda kuona ulichobeba. Lakini Bwana anaandalia watu ambao, yani kuna sehemu ambako Bwana anataka uende ukawe jibu. Na hao ambao katika maeneo haya hawana mahitaji na hilo jibu, wao watakuona ni kana kwamba we ni tatizo. Lakini kuna sehemu mahali ambako utakapofika watasema ndio jibu tulikuwa tukingojea ni huyu. Kuna kitu Bwana anakiandalia. Umekuja kwenye kongamano, ulikuwa unakuja kwenye makongamano mengine, na kuna kitu Bwana ambacho alikuwa akikifanyia kazi ndani yako. Kesho utasema sasa ndio naona kwamba kile Bwana alikuwa akikiweka kumbe ni mahali hapa, kumbe ni shughuli hii, kumbe ni kazi hii, na utakuwa umeandaliwa halisi kabisa kutumika katika sehemu ile. And that's an important thing for us to understand.
Na hilo ni jambo la muhimu kwetu sisi kulielewa.
You are an answer.
Wewe ni jibu.
Mwambie jirani yako, sema wewe ni jibu, usiwe tatizo. Hajakusikia, mnyoshee kidole, sema wewe ni jibu, tafadhali usiwe tatizo. Unajua, I said when the Ishmaelites came,
Nisema kwamba Waishmaeli walipokuja
they saw Joseph as an answer to their financial need.
walimuona Yusufu kuwa ni jibu kwa hitaji lao la kifedha.
There are others that will celebrate what you carry,
Kuna wengine ambao watasherehekea au kufurahia unachokibeba,
and usually your ministry will be born among such people.
na kwa kawaida huduma yako itazaliwa kupitia watu kama hao,
That's where it will thrive,
na hapo ndipo itachanua,
because others see you as an answer.
kwa sababu wengine wanakuona wewe kama jibu.
Ukienda kwenye interview na ukimuonyesha bosi yule anaye kwa interview kwamba wewe ni jibu, utapata kazi. Lakini ukienda kwenye interview na unamuonesha bosi kwamba wewe ni tatizo kabisa, sahau kabisa. Watasema haya bana, asante kwa kuja kufika hapa kwenye interview, tutakujulisha hapo mbele kama utapata. Hata wakati mwingine utapokea hata barua, watasema yule, msijaribu, patakuwa shida sana mkimleta yule hapa. Lakini yule mwingine yule, unajua ukimuuliza mawazo na jinsi alivyokuwa akijibu, tunamtafuta mtu kama yule hapa. Sijui ukienda kwa watu unajionyesha ni kama we ni tatizo au unajionyesha kama we ni jibu. Hilo jibu utajibu we mwenyewe ndani ya moyo wako, usitujibu sisi. Lakini ulifikirie vizuri, kwa sababu Bwana amekuinua kwamba wewe ukawe jibu. Kuna mengi hapa duniani, na Bwana anapoinua watoto wake sio kwamba anawainua tu bila kitu, anawainua kwa sababu anataka waende kule wanakoenda wakawe jibu. That's why God is busy working in our lives.
Ndio maana Mungu anajishughulisha sana akifanya kazi kwa ajili ya maisha yetu.
There are people out there that are waiting for an answer.
Kuna watu huko nje ambao wanasubiri majibu,
They are waiting for a solution.
wanasubiri ufumbuzi,
They are waiting for things to go proper.
wanasubiri mambo yaende vizuri.
See, the Bible says, and all creation groans,
Angalia, Biblia inasema ulimwengu wa uumbaji wote unasubiri kwa shauku kuu,
waiting
unasubiri kwa ajili ya udhihirisho wa wana wa Mungu.
for the manifestations of the sons of God. Nothing will change until somebody God has prepared comes here.
Hamna kitakachobadilika mpaka mtu ambaye Mungu amemwandaa atakapokuja.
Things will not improve
Vitu havitakuwa bora zaidi
until somebody anointed by God turns up here.
mpaka mtu ambaye amepakwa mafuta na Mungu atakapotokea.
We will remain prisoners in Egypt
Tutabakia kuwa wafungwa Misri
until God has raised somebody
mpaka Mungu atakapokuwa amemuinua mtu
who will be able to lead us out from here.
atakayeweza kututoa kutoka hapa.
We will remain in bondage in sin
Tutabakia kifungoni dhambini
until God raises somebody who will go all the way even to the cross
mpaka Mungu atakapomuinua mtu ambaye ataenda mpaka hata msalabani na kulipa gharama ya juu kwa Kwa ajili ya ukombozi wetu.
and pay the ultimate price for our redemption. God is looking for people
Mungu anatafuta watu
that are going to be a solution,
ambao watakuwa ni majibu, sio matatizo.
not a problem. Think. And that's what he's busy working on.
Na ndicho ambacho anajishughulisha nacho sana kukifanya.
So the world is not looking for more problems.
Kwa hiyo Mungu hatafuti matatizo zaidi,
It is looking for solution carriers.
au ulimwengu hautafuti matatizo zaidi, unatafuta watu wanaobeba majibu.
Are you one of them?
Je, wewe ni mmoja wao?
Potiphar saw Joseph as an answer.
Potifa alimuona Yusufu kuwa ni jibu.
So he took him into his employment.
Kwa hiyo akamchukua akamwajiri.
What an answer he got.
Alipata jibu la ajabu sana.
It was a miracle of an answer.
Ilikuwa ni muujiza wa jibu,
Increasing every day.
ikiongezeka kila siku.
Nani amefanya hivi? Yusufu. Hey, huyu kijana huyu. Nani ametengeneza hapo? Yusufu. Ah, jamani, sijawahi kuwa na mfanyikazi kama huyu. Je, pale nini? Yusufu. Akachange hata kuuliza kwake, akasema hapo jambo ni Yusufu, eh? Akasema ni Yusufu. Hivi hapa ni Yusufu, akasema ni Yusufu. Akawa anampandisha cheo, anampandisha cheo. Yaani akawa akishukuru kwamba siku niliyomnunua huyu kijana ilikuwa ni siku ya baraka kubwa. Utajiri nilioupokea kwa sababu huyu kijana anakuwa akinitumikia mimi kazini nyumbani pangu, na akiwa general manager, my overseer of everything I own.
Kiongozi mkuu au msimamizi mkuu.
Kiongozi mkuu au msimamizi wa vyote nilivyo navyo. Na Biblia ikasema akapokea mafanikio makubwa sana kwa sababu Yusufu alikuwa ni mwangalizi wa vyote alivyokuwa navyo. Yaani ilikuwa ni jibu kubwa sana. To Potiphar, Joseph was an answer.
Kwa Potifa, Yusufu alikuwa ni jibu,
Because he came and provided solutions to the problems that needed answers to in his employment.
kwa sababu alikuja akatoa majibu kwa matatizo yaliyohitaji majibu.
So he grew under Potiphar's employment.
Kwa hiyo aliendelea kukua katika chini ya ajira ya Potifa.
But when his wife made advances to Joseph,
Lakini mke wake alipoanza kumfuatilia Yusufu
and Joseph refused,
na Yusufu akakataa,
she saw him as a problem.
yule mama alimuona Yusufu kama tatizo,
And it landed Joseph in prison.
na hii ikamfanya Yusufu aishie gerezani.
But when Joseph went to prison,
Lakini Yusufu alipoenda gerezani, msimamizi wa lile gereza
the man in charge of the prison found in Joseph a great answer.
aliona jibu kubwa ndani ya Yusufu.
And he said, we have never had a prisoner like this man.
Akasema, hatujawahi kuwa na mfungwa kama huyu.
I mean, since I gave him the commission, things are just going nice and nice and nice.
Toka nilipompa tu nafasi ya kuongoza mambo yanaenda tu vizuri vizuri vizuri.
See, it doesn't matter where you are.
Unajua haijalishi uko wapi,
When God has put something in you, even when other people see you as a problem,
Mungu anapokuwa ameweka jambo ndani yako, hata pale watu wanapokuona wewe ni tatizo,
there will be other people that will see the solution.
watakuwepo watu wengine watakapoona jibu kwako.
Pale wengine wanapokutupa chini, kuna wengine wanaokota wanasema jamani, yani watu wengine wamepungukiwa kabisa. Unaweza ukatupa mtu kama kitu kama hiki, anachukua anatoa vumbi tu basi, anakwenda nacho nyumbani. Wengine wanasema umetoa wapi? Anasema nimeokota bwana, kuna mtu alitupa. Aliyetupa hakuona thamani yake ya kitu ambacho amekitupa, lakini kuna mwingine ambaye amepokea ufunuo kwa Bwana na kusema huyu ndio tulikuwa tukimngojea. Na muda wako walikuwa wakikungojea tayari unaukaribia. Kuna malango yanakwenda kufunguka na wewe unakwenda kuwa jibu. Hapo unapokwenda kuwa jibu, hapo ndipo unapokwenda kuona mipango ya Bwana ikianza kutimizwa. Muda wote huo amekuwa akikuandalia, akikutengeneza. Na wengine wanasema ah. Wanaposema ah, usilie, inamaanisha kwamba muda wako hapa labda umekwisha, hamna shida. Wakikuingiza gerezani, nenda gerezani. Sio kwamba uliapply kwenda gerezani, lakini wamekutupa pale ndani, lakini kuna kitu umekibeba. Unajua kuna kitu tunabeba It doesn't matter how you see me,
Haijalishi unavyoniona mimi,
but there's something in me.
lakini kuna jambo kitu ndani yangu wewe hukukiweka huko.
You didn't put it there. It was not put there by an act of parliament.
Haikuwekwa na maamuzi ya bunge,
It was put there by a divine hand.
iliwekwa pale na mkono wa huko juu, na uweze kukiondoa.
And that thing, you can't get rid of it. So if I go to prison, I go with it.
Kwa hiyo kama nikienda gerezani naenda nacho,
Wherever else, if I go into the pit, I go with it.
hata nikienda shimoni naenda nacho.
Ndio sababu hata ukinitupa shimoni, kile nilichokibeba kinasema hapana. Yaani mimi nilipowekwa ndani ya huyu, hawakuniweka ndani ya huyu ili kwa sababu afie shimoni, kuna kazi bado hajaitimiza, itabidi lile jiwe lifunguke na itabidi atoke. Kuna kitu umebeba, ndio sababu bado uko hapa. Hata kama magonjwa ya namna gani yamepitia, bado uko hapa kwa sababu kuna jibu ambalo unataka ukalitendee kazi hapo mbele. Ndio sababu mpaka sasa uko hapa. Kuna magonjwa yamekupitia lakini ukapona, bado uko hapa. Kuna umepata hatari ya gari lakini ukapona, bado uko hapa. Kuna mambo yametokea huko and there has been depression knocking on the door of your life and suicide, lakini bado uko hapa kwa sababu kuna kitu wewe ni jibu. Ndio sababu Bwana Yesu hawakuweza kumfanyia mabaya. Wamemchukua pale kwenye bonde, wanasema haya, mtupe hapa sasa, msukume tu, ataanguka, atafariki. Shook himself from them and just walked away.
Akaondoka mbele yao.
Kwa sababu kuna kitu nimebeba, huwezi ukakitupia pale chini. Kama hujaona kwamba mimi ni jibu, hebu ngojea, kuna muda unakuja hapo mbele utaona ni kitu gani mlitaka kutupa pale chini. Kuna kitu umekibeba na kimekushikilia wewe, hakuna anayekwenda kukiharibu. Aliyekiweka ndani ndio aliyokishikilia, na anasema you cannot do any harm to my people.
Huwezi kuwadhuru watu wangu,
And you cannot do any wrong. You cannot cut down their life.
huwezi ukayakatisha maisha yao au kuwadhuru.
He has determined the times and the boundaries of your habitation.
Yeye ndiye aliamua kupanga nyakati na majira ya maisha yako.
Mwambie jirani yako, sema bado nipo. Sema mengi yamenipitia, lakini bado nipo. Sio wote wanaonipenda, lakini bado nipo. Kuna kazi hapo mbele bado sijatimiza. Kwa hiyo nipo hapa mpaka mapenzi ya Bwana yaende nikatimize mapenzi ya Bwana maishani mwangu. That's why you are still here.
Ndio maana bado upo mpaka leo.
Wakupende wasipokupenda, mpaka Bwana mapenzi yake yakatimizwe.
Amen.
Wakufungulie mlango, wakufungie mlango, mpaka mapenzi yake yakatimizwe.
Amen.
Hata wasipokushika mkono na wawe na uhusiano kwako, kuna wengine wanaokuja watakuwa na uhusiano kwako. Sema kwa ndugu yako, sema mimi ni jibu. Sasa George, let's say this. Just because you see me as a problem
Kwa kuwa tu unaniona mimi kama tatizo,
does not mean I cannot be an answer to somebody else.
haimaanishi kwamba siwezi kuwa jibu kwa mtu mwingine.
Ndio. Kama mimi sio jibu kwako, basi Bwana akubariki. Lakini kwa mwingine nitakuwa jibu.
Hallelujah.
Na inamaanisha kwamba sikutumwa kwako, nimetumwa kwa yule mwingine kule. And that's an important thing.
Na hilo ni jambo la muhimu, kwa sababu mara nyingine tunabakia tunalia
Because sometimes we remain crying before certain people who see us as a problem,
mbele ya baadhi ya watu ambao wanatuona sisi kwa kama tatizo, na mara zote tunaomba
and we are always praying that tomorrow they should see us as a solution.
kwamba hao watu kesho watuone kuwa kama ni jibu. Hapana, hapana, hapana.
Kama mimi sio jibu kwako, basi hamna shida. Nitakuwa jibu kwa mwingine. Kuna mwingine anangojea huko, na nikifika pale atajua jamani, tulikuwa tunamngojea ni huyu amekwisha, amefika.
Na kule walimkataa, lakini hapa huyu ndio tulikuwa tunamngojea. Bwana anakwenda kufungua milango ambayo haukutegemea kwamba unakwenda kuingia. Kuna watu wanakuja maishani mwako ambao kwa kweli hukuwa hata na ndoto kwamba nitakutana nao hawa, kwa sababu kile ambacho Bwana amekuwa akikiandalia anakupeleka katika sehemu hili. You are an answer.
Wewe ni jibu.
Sasa tuone mambo matatu tu alafu tunakwenda kumalizia. First,
Cha kwanza,
God will put you in a situation where others see you as an answer.
Mungu atakuweka wewe katika hali au mazingira ambapo wengine watakuona wewe kuwa kwamba ni jibu.
So when things shake around you
Kwa hiyo mambo yanapokuwa yanatikisika, hayaendi vizuri kwako,
and the situation around you becomes bad,
na hali inayokuzunguka inakuwa mbaya,
it may not necessarily mean that you are in trouble.
haimaanishi kwamba uko kwenye shida.
You were prepared before time to become an answer.
Uliandaliwa kabla ya nyakati ili uwe jibu.
Kwa hiyo kama niko ndani ya nyumba ya baba na kaka zangu wananiona kama mimi ni tatizo kubwa, na kila ninako nikienda huku basi wamekasirika, na kuja hapa wanakasirika, yani wakiniona tu wananyoshea vidole, kama baba hayupo wananivuta sikio, napokea makofi hapa na nini, yani wana kila, yani hawa hata kama wana matatizo yao kati yao wenyewe, when they see me they are united in their opposition.
Wanaponiona mimi wanaungana.
Wanaungana kabisa wakiniona mimi. Ah, kamekuja aka, kamekuja aka. Wewe, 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 wewe. Yani kokote hawa kaka zangu mimi kwao ni tatizo kubwa kabisa. Wanaponiona tu ni tatizo. Nikiwa nakuja hapo ni tatizo. Hata baada mara ya mwisho wanamuona anasema kamekuja hapo, kako peke yake. Hebu kaka Ruben kamekuja, si yako kanafika kako peke yake. Hebu we wacha kaje huku tumalizie mambo leo. Leo tumalizie mambo kabisa. Sivyo sivyo. Wamekubaliana wote. Wote, hakuna mwingine aliyokataa, wamekubaliana. Wakatoa koti, wakachana, wakachukua mtoto wa kondoo mmoja, basi wameua, ile damu wameweka kwenye koti, ndio wamerudi nayo nyumbani, yani wanamzika wakati mtu bado hajafariki. Walipomtupia katika lile shimo na wakafunga jiwe hapo juu, wanasema basi tumemaliza mambo. Kwa baba wamepeleka koti, wanasema tumekuta koti tu ile. Na baba akalia, akalia baba, akalia baba, yani amevunjika moyo kabisa. Baba akalia, mama akalia, jamani mtoto wangu, jamani mtoto wangu. Nao wanalia, lakini machozi yao wanayolia sio machozi yanayo, ni machozi ya uongo tu, crocodile tears. Lakini Bwana anasema hapana, nimeandaa jibu la siku za mbele na hutaweza kulizika kwenye shimo. Shimo likakataa. Unajua kuna hatari nyingine zinakataa, anasema sio huyu, hatukubali huyu. Hawa wengine ndio tunaweza kupokea, lakini huyu hapana, tumekataliwa kabisa kupokea. Hata wafanye nini, kabla haujatimiza kile ambacho Bwana amekuandalia, amekuwa akikuandalia, anasema kabla sijakuweka pamoja ndani ya tumbo la mama, na nilikwisha kujua na nimekwisha kuandalia kazi ambayo unakwenda kuifanya, utakuwa jibu kwenye kizazi chako. Na hapa katikati haijali ni kitu gani kinakwenda kutokea, kile ambacho Bwana amekwisha kianzia kukifanyia kazi bado uko katika tumbo la mama mpaka kikatimizwa. Ndio sababu uko hapo. That's why you are preserved.
Ndio maana umetunzwa mpaka leo, ndio maana uko mpaka leo.
That's why you survive. So God will put you in a situation where others will see you as an answer.
Kwa hiyo Mungu atakuweka katika mazingira ambapo wengine watakuona wewe kuwa ni jibu.
The dreams of the king were a problem.
Ndoto za mfalme zilikuwa ni tatizo.
Big problems. They even took away his sleep.
Ilikuwa ni tatizo kubwa kiasi kwamba ikamkosesha usingizi.
Ameamka mfalme asubuhi. Sasa ukiona mfalme asubuhi angekuwa anahitaji kikombe cha kahawa, Tunaweza kusema sawa, kama inahitaji kikombe cha chai tunasema sawa. Sasa kama mfalme ameamka asubuhi anahitaji kikombe cha, what do we say, wine.
Mvinyo.
Anahitaji kikombe cha mvinyo asubuhi, ujue kuna kazi, kuna shida kubwa. Asubuhi kikombe cha mvinyo, glasi ya mvinyo yani. Sasa ndio sababu hata jamaa anauliza, baba nisamehe kwa kuuliza hivi, mambo yako sawa? Najua sio shughuli yangu, lakini hii glasi hii ya mvinyo, lakini baba, mambo sawa au kuna matatizo? Anasema sikulala vizuri leo. Yaani ndoto niliyokuwa nayo yani mbaya sana. Sijui na maana gani tena, nimeota mara mbili kabisa yani. Kwa hiyo sijui kama ni nini. Ndio jamaa anakumbuka hapa na kusema jamani, Bwana nisamehe sana. Ndoto baba, umesema ndoto. Ndio ndoto nimeota. Anasema sasa kule jirani kule kuna jamaa, tafadhali unisamehe, hata mimi nilisahau nilipotoka kule nilikuwa na ndoto pia, na asubuhi yake huyu jamaa ndio kabisa akatupa ufunuo wa ndoto hii. Sasa ndio nimekumbuka hii. Hata kama watu walikusahau, jibu unalolibeba watalikumbuka, wakasema kuna mtu kule. Usijali kama nani hajakuona. Unajua wakati mwingine tunataka wacha wanione na mimi. Jamani, mbona mimi hawanioni? Wacha nisimame, labda ataniona hapa. Labda nikisimama hapa wataniona. We tulia tu. Hata kama uko shambani kuna jibu umelibeba, watakufuata huko huko. Hamkuona Daudi amekuja mtume katika nyumba ya Yese akasema watoto wako hapa, amewaleta wote wamesimama pale. Akasema sio huyu. Roho akasema, Roho Mtakatifu akasema sio huyu. Na akasema sio huyu. Sio huyu pia. Sasa Samueli alipomuona huyu mwingine akasema kama sio yule kwa kweli ni huyu. Akasema hapana, we unaona na jicho la kibinadamu, mimi sioni hicho. Kuna mtu ambaye nimekwisha muandalia nawe wa nyumba hii hii. Akamaliza wote watoto. Sasa anauliza, sasa ni hawa tu, hakuna wengine watoto wako? Akasema hapana, kuna kamoja tu. Yaani hako kamoja ni kadogo, hata sikufikiria hata kukaleta hapa, ni kadogo tu kako huko. Anasema basi sikai chini mpaka aje hapa. Jamani, alipomtuma we nenda kabisa, chukua huyo farasi, kimbia kabisa, na ukifika kule yeye arudi na farasi wewe. Mtu amekwenda kule, yani vumbi linatimka huko, hujawahi kuona farasi akienda kama. Alipofika kule anasema Daudi, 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 hebu hasa mimi nitakuwa na kondoo hawa, hebu chukua hiyo farasi kabisa, kimbia uende nyumbani, kwa sababu mtumishi wa Mungu amesema hata kaa chini mpaka wewe ufike kule. Ukiona kijana yuko pale penye farasi, yani hata farasi imekuwa kubwa kwa kijana, anarukaruka tu pale juu, farasi imekimbia, anafika nyumbani na huyo yuko chini. Aliposimama pale, Bwana anasema ndio huyu. Sasa unasema kama jibu liko kwa huyu, Bwana aisaidie Israeli. Yani jibu huyu ndio anasema huyo, usimuone jinsi anavyoonekana, kuna kitu nimekwisha weka ndani, jibu liko hapa. Wacha jibu wacha wakakufuate hata kama uko shambani. Watakwenda kukuona hata kama umejificha nyumbani mwa baba yako. Watafika wakagonga mlango wakasema, hebu yule binti, si ndio kuna binti anaishi hapa, yule anaitwa Jennifer yule. Anasema, we Jennifer, mama, hebu njoo hapa kuna wageni. Na wewe Jennifer, wageni gani, wametoka wapi? Hebu Bwana, may God surprise you.
Na Mungu akakushangaze.
I said may God surprise you.
Nasema na Mungu akakushangaze.
Kuna siku moja watu watagonga mlangoni wakisema jibu letu liko hapa hapa ndani ya nyumba hii. Lakini wengine wako barabarani wanasema wacha wanione, wacha wanione. We, kuna kitu umebeba, hata kama huonekani barabarani, watakufuata nyumbani. Sio kuonekana barabarani, kuna kitu ndani. Na wale waliopata ufunuo wa Bwana wanajua kwenda kukitafuta wapi.
And that's an important thing for us to understand.
Hilo ni jambo la muhimu kwetu sisi kuelewa.
You are carrying something.
Unabeba kitu.
So the dreams of the king were a problem.
Kwa hiyo ndoto za mfalme zilikuwa ni tatizo.
They took away his sleep.
Zilichukua au kuondoa usingizi wake.
He sent for Joseph in prison.
Ikawa akaita Yusufu aitwe kutoka gerezani.
Sababu hiyo jamaa alisema, Bwana nisamehe. Bwana nisamehe kabisa. Yaani kuna baba, kuna kijana huko kwenye gereza huko baba. Ukimuita yule, hiyo ndoto uliyoota zote hizo, yani muite tu yule. Najua mimi ninachokisema, sababu na mimi niliota ndoto kule gerezani na sikumwambia lolote. Asubuhi akaanza kuniambia yeye mwenyewe, tuliposema tu tulioyaota, basi akatoa ufunuo. Yuko jela, anasema njoo huko. Makamanda, maofisa wamekuja pale. Anasema hebu nenda gerezani kule, nimekushatia sahihi hapa, kuna huyu jamaa, mwende mkamchukue kule. Magari ya Ikulu yamefuatana, magari ya Ikulu gerezani. Yanafika gerezani. Yusufu wakati bado yuko anashughulika na shughuli zake kama mfungwa kule gerezani, wanamuita, Yusufu, hebu njoo huko haraka, acha yote mambo, njoo, njoo, njoo huko kwenye reception huko. Anafika kule reception, alafu anaona tu watu, anasema ndio huyu. Wanasema wewe ni wewe Yusufu? Ndio. Ni wewe ulikuwa unafanya kazi kule kwa komanda yule Potifa? Anasema ni mimi bwana. Anasema haya basi, ingia kwenye gari hapa. Sasa Yusufu anasema sijui nakwenda wapi, lakini anapopelekwa wakafika kwenye nyumba moja karibu ya ikulu, anasema basi ingia humo ndani, bafu tayari kuna maji moto na hata
Ndevu, nyoa ndevu.
wa kunyolea ndevu tayari hapo, ingia bafuni. Akaingia akaoga, anasema hata nguo tayari zimetayarishwa, akaoga, sababu huwezi ukaenda kwa mfalme na nguo za wafungwa. Akaoga, akanyoa ndevu, na huyo akasema haya, panda tena. Wamepanda, wamefika pale, magari yamepaki Ikulu, unapanda ngazi, wanakuongoza. Wanapofika ndani pale alipo mfalme, wanasema mfalme, huyu jamaa amefika. Na anamsalimia mfalme. Ni wewe Yusufu? Ndio baba. Nasikia kwamba unaweza ukatoa ufunuo wa ndoto. Anasema Bwana ndiye anayetoa ufunuo, lakini Bwana amenipa kipawa cha kwamba naweza nikakwambia ni jambo gani. Akasema nimeota hivi Bwana, na nimeota ndoto ya namna, lakini sijui inamaanisha nini. Akamwambia ni kama vile umeota mara mbili, yani Bwana anakwambia kwamba hili jambo linakwenda kutendeka. Ni kama vile alivyokuwa akisema verily verily I say unto you.
Amini amini nawaambia.
Akifanya mara mbili inamaanisha kwamba hiki kitu kinakwenda kutendeka. Doesn't matter what. Akasema basi hiyo ndoto ni kitu kimoja, na itabidi uandalie mambo namna hii na hivi na hivi na hivi. Sasa mfalme anasema jamani, kwani kuna mwingine nani sasa? Anasema utafute mtu ambao utamweka katika shughuli hizi ili kusudi ila muda ule ukija. Akasema yani watu wote, baraza lote limekaa hapa, hata Potifa yuko hapa. Na mfalme akasema jamani, mtampata wapi mwingine ambaye yuko kama huyu kijana? Ana ufunuo wa Bwana. Yaani baraza lote mmekaa hapa, hakuna hata mmoja anaweza kufikia kiwango hiki, hakuna mwingine, basi ni wewe tu na kuinua. Na hii pete yangu naiweka hapa kwenye mkono wako, na nachukua hata hii chain na kuweka kwenye shingo lako, utakuwa ni kama sasa nimekuchukua ni kama mtoto wangu. Wewe ndio utaangalia mambo. Na ungekuwa Potifa umekaa pale unasema jamani, hivi mke wangu aliniambia ukweli au huyu jamani nimuonea? Kuna mambo hata usiyajibu, Bwana mwenyewe ndio atakwenda kuyajibu hapo mbele.
Amen. Amen.
Mwambie jirani yako, sema wewe ni jibu. Mwambie tena, sema wewe ni jibu. Usiwe tatizo. Kila mtu anayeinuliwa na Bwana amebeba jibu.
Na watu watakwenda kusherehekea huko mbele wakisema tunashukuru Bwana kwa sababu ametuletea ndugu yetu kama huyu. Huyu jamaa asingekuja hapa. Yaani tangu alipofika hapa na mambo yameanza kuendelea vizuri. Tunamshukuru Bwana. Hata kama we ni mwanasiasa, hata kama we sijui ni accountant kule kazini, haimaanishi ni shughuli yako ni nini, lakini unatakiwa uwe jibu.
Yes.
Bwana amekuinua kwamba ukawe jibu, sio tatizo. And that's an important thing we see here and that we grasp from there, that God will put you in a situation where others will see you as an answer.
Jambo jingine la muhimu tunaliona hapa, ambalo tunalipata kutoka hapo, Mungu atakuweka katika hali au mazingira ambapo wengine wanakuona wewe kuwa ni jibu.
The famine came. Joseph was an answer.
Yusufu alipokuja alikuwa ni jibu.
He became a blessing
Wakati njaa ilipoingia akafanyika kuwa baraka kwa Misri, kwa sababu njaa
to Egypt. Because the famine created the platform
ilitengeneza ngazi au jukwaa
for Joseph to become an answer.
kwa Yusufu kuwajibu.
It created an opportunity
Ilitengeneza fursa
for him to become an answer in a time of crisis.
kwa yeye kuwajibu wakati wowote ule wa shida zilipotokea.
Usisikitike wakati mwingine kuna shida shida. Amekwisha kutayarisha kwa muda kama huu. Cha pili, do not reject your new position because of your condition.
Usikatae nafasi yako mpya kwa sababu ya hali ulionayo.
Let me explain.
Ngoja nielezee.
Si huyu mtu alitoka jela, mfungwa ndio anakwenda kuwa jibu. Lakini ukisema hapana bwana, sio mimi, yani mimi ni mfungwa tu hapa, labda mtafute mtu mwingine huko aliyoko nje huko. No, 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 no. Your condition does not necessarily rule you out from standing on the platform where you must become an answer.
Hali ulionayo sio lazima kwamba inakuondoa wewe usisimame katika lile jukwaa ambalo wewe unafanyika kuwajibu.
That's the issue that God had with Moses.
Na hilo ndio swala ambalo Mungu alikuwa nalo na Musa.
God raised Moses to be an answer.
Mungu alimuinua Musa afanyike kuwa jibu.
But when God came to commission him,
Lakini Mungu alipokuja sasa kumwagiza aingie kazini katika utendaji,
see, God knew him when he formed him in his mother's womb.
Mungu alimjua alipomuumba katika tumbo la mama yake.
He was creating a man who will become an answer.
Alikuwa akiumba mtu ambaye atafanyika jibu.
And when all the children were being slaughtered,
Na wakati watoto wote walipokuwa wakiuawa
and his mother had put him there by the river Nile,
na mama yake alimuweka pale kwenye mto Nile,
full of big crocodiles.
kumejaa mamba wakubwa.
The crocodiles could hear a baby crying,
Mamba walikuwa wanasikia mtoto analia,
but they had no appetite to eat.
lakini wala hawakuwa na hamu ya kula.
Kuna kitu chakula na kuna kitu ambacho hugusi kabisa. Hata Danieli alipotupiwa katika lile shimo la simba, wote simba wakafunga. Jamani, hakuna kula hapa. Amefika kule chini ya shimo, labda amefikia hata kwenye kigongo cha simba. Siku ya tatu simba wamekataa kabisa, hapa ndo tumefunga, hatuli. Kuna nini? Kwa sababu kuna huyu jamaa amebeba jibu, amebeba jibu kubwa, limekwisha andaliwa kutoka mbinguni, na mtu wa namna hii hatuli. Akaja mfalme wafunua Daniel, Daniel sema ndio baba, bado uhai? Ndio baba, nipo hapa. Hao simba wapo baba, wapo hawa, wapo hapa. Mfalme anapozungumza anasikia hata pale chini. Yaani mambo sawa, ndio baba, niko safi tu. Akasema shusha kikapu. Daniel ingia kwenye kikapu. Nyanyua. Akamchukua yule yule aliyekuwa akisema huyu Ndio alikuwa analeta mambo huku, analeta fujo, anasema wewe njoo, ingia kwenye kikapu, anasema tupa. Na Biblia inasema kabla hata hajafika simba wamekwisha kata kufunga kabisa, wakamchana kama unavyoweza kuchana karatasi, kwa sababu hakuwa jibu. Hiyo ni tatizo. Simba wanapokea tatizo, lakini jibu wanakataa. Wewe ni jibu. Watajaribu uchawi, watajaribu nini, watajaribu nini, lakini kile ambacho umekibeba kinasema hapana, hamwezi kumfanyia mabaya. Naye msimamia ni mimi, niliyempa kipawa ni mimi. Kama sio jibu kwenu, atakuwa jibu kwa wengine. It's a very powerful thing for us to understand.
Ni jambo kubwa na lenye nguvu sana kwetu sisi kulielewa.
Sasa hata kama we ni mfungwa, kuna malango yanakwenda kufunguka, hata kama sijui umezaliwa wapi, sijui ni mtoto wa nani, sijui. Wanasema Bwana, mimi yani ninakotokea huku, afadhali wale wenzetu wengine. Si Musa alikuwa akisema kwa Bwana, sema au unatafuta mtu kwenda kule. Ndio najua unayoyasema, sababu na mimi nilikuwa kule kule baba, lakini kwa kweli kusema kweli baba, mimi sifai kabisa hiyo kazi, lakini ndugu yangu huyu Haruni mtu mzuri sana. Biblia inasema na Bwana akakasirika, akasema we, nilipokuwa nikikutengeneza nikaacha kodi mbili hapa loose, kwamba usio unamaliza sentence, ulinisaidia, ulikuweko wewe, ulinisaidia. Ni mimi mwenyewe nimeachia tu kwamba unapozungumza kule Misri, wasiseme kwamba yani huyu jamaa anazungumza hata mfalme Farao ameshindwa kubishana naye. Nimekuachia hivyo kwa sababu unapozungumza kule wakasema jamani, hata aliyekuwa akizungumza akasema waachie watu wangu ende ni abudu jangwani. Na usipotii kile nachokwambia unakwenda kuona mambo. Sasa wewe kama ni mfalme, sijui hapa ni nani nazungumza naye, lakini baba amebeba nijibu huyu jamaa, nijibu. Haimaanishi jinsi anavyozungumza. Usijali anavyozungumza, kuna kitu amekibeba ndani. Wengine hawatakiona, lakini wale ambao Bwana amewaandalia wanakwenda kukiona, na wanapokiona watakipokea, wakisema huyu jamaa ni jibu kutoka kwa Bwana. Wewe ni jibu. Haimaanishi unatoka wapi, haimaanishi wewe ni mtoto wa nani, haimaanishi kama unatoka kwenye nyumba ambayo ni nyumba ya kawaida tu, hamna vitu ndani mule, yani tumekaa tu, hata sebuleni tunakaa chini tu, mimi ni mtoto wa mtu tu, yani ataninyanyua na hey, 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 hey. Usishushe nguvu za Bwana. So do not reject your position because of your condition.
Kwa hiyo usikatae nafasi ulionayo kwa sababu ya hali ulionayo.
Uliweza kusikia unaamka asubuhi mfungwa, unakwenda kulala usiku ni waziri mkuu. Umewahi kuona hilo? Asubuhi leo niliamka kama mfungwa gerezani, na leo jioni nakwenda kulala, wote wananipigia salute, hata Potiphar. Ya Bwana. Hata Potiphar pia, wote pale. Alipomaliza amepokea tepe, amepokea na the golden mkufu.
Mkufu.
Akasema piga magoti. Hata Potiferi alikwenda chini. Na akakumbuka ya kwamba kweli hata alipokuja ndani yangu, ndani ya nyumba yangu, huyu jamaa alikuwa jibu. Kwa kuna tatizo na mke wangu. Kuna kitu mke wangu alinificha kabisa, kwa sababu kwa kweli huyu mtu bado ni jibu. Alikuwa jibu ndani ya nyumba yangu, sasa anakuwa jibu katika nchi yetu yote. Wewe ni jibu, na uwe jibu unakokwenda. Let me say this, George.
Ngoja niseme hivi.
You are not defined by where you come from.
Wewe hauelezeki au hatuwezi kujua hadhi yako ilivyo kutokana na kule unakotoka.
You are defined by what you carry.
Lakini hadhi yako inaonekana au kuelezeka kwa kile unachokibeba.
Heaven's decrees will have to be fulfilled.
Matamko ya mbinguni lazima yatimie.
Your background cannot stand in the way to overrule what heaven has put within you.
Historia yako ya maisha ya nyuma haiwezi kusimama katikati ya kile ambacho kimeshaamuliwa na mbingu na kile ambacho mbingu imeweka ndani yako.
Oof. Jephthah,
Yefta,
the son of a prostitute.
mtoto wa kahaba.
Na wakamkataa ndugu zake wakasema, urithi wa baba wewe kabisa huwezi, hatukucount kwenye urithi wa baba, wewe haupo, kwa sababu wewe sio mtoto wa mama yetu ambaye ni mama wa hapa ndani, wewe ni mtoto wa kahaba. Kwa hiyo yani mambo yalikuwa makali pale mpaka Jefta akakimbia. Unajua nyumbani pakiwa pakali sana mpaka mtoto ambaye alikuwa ndani ya nyumba anakimbia nyumbani, ujue basi mambo yamekuwa makali sana. Akakimbia. Lakini when a crisis came,
Lakini shida ilipotokea,
hawakuwa na jibu. Unajua walifanya nini? Soma Biblia yako. Wakaenda kule jangwani kumtafuta Yefta. Wote wakuu, wazee wakafika kule na wakamkuta kule, wakasema tumekuja, tunakuhitaji huko, kuna vita vikali inakuja huko, lakini tunahitaji wewe uongoze majeshi yetu. Mimi? Si mlinifukuza mkasema mimi ni mtoto wa kahaba. Sasa leo kuna shida, mmekuja kunitafuta. Ndio, kwa sababu hata kama we ni mtoto wa kahaba, ulizaliwa kuwa jibu kwa muda kama huu. Sijali umezaliwa wapi, sijali ulizaliwa namna gani, lakini mikono iliyokuweka pamoja ndani ya tumbo la mama haikuwa accident. Hata kama your conception was an accident,
hata kama kutungwa mimba kwako ilikuwa hakukupangwa,
mikono iliyokuweka pamoja haikuwa accident. You were born
ulizaliwa
to be an answer.
ili uwe jibu.
Akaja kule Jefta, farasi mweupe, kule kule walikosema toka, unaingia jijini, unapita hata mtaa ule ule wenye nyumba ya baba walipokuambia toka, umesimamisha farasi kidogo, hata yule mama bado yuko hapa hapa, anasema ndio mtoto wangu. Anasema si ndio mlinifukuza? Akasema haya, anaendelea, lakini siji hapa na kwenda Ikulu, muda umefika. Na akaenda na majeshi kule, akapigana vita na Bwana akampa ushindi. Hata kaka zake wale wale waliosema hutapokea urithi pamoja na sisi sababu wewe ni mtoto wa kahaba, akamkubali kabisa, akasema kaka, asante. Unapokuwa jibu, hata wale watu waliokudharau wanakwenda kukuheshimu. Unapokuwa jibu, waliokufungia malango wanakwenda kuyafungua. Unapokuwa jibu, walio wakitazama chini wanaanza kukutazamia juu. Unapokuwa jibu, wale watu waliokuwa wakisema bwana ni nani huyo, wanaanza kusema jamani, karibu karibu. Hebu sema tu kwa jirani yako, wanasema umebeba jibu, usiwe tatizo.
Ndio sababu yenyewe ambayo Bwana amekuwa akikuandalia mahali hapo. Unasikia mwalimu akifundisha mambo makubwa ya muhimu kabisa. Inamaanisha nini? Unaandaliwa kwenda kuwa jibu. Usiwe tatizo kule, unakwenda kuwa jibu. Sikia kwa makini mambo unayoyasikia hapa. Sio wengi wanakupokea mambo kama haya. Unakwenda kuwa jibu. Vijana, mmesikia mambo mazito jana, uwe jibu. Usiwe tatizo huko, uwe jibu. Bwana anakuandalia kwamba uwe jibu unakokwenda. Mwishoni kabisa tunamaliza. Stop crying over your losses.
Ya tatu, acha kulia juu ya yale ambayo umeyapoteza.
Because sometimes we think because we lost something,
Unajua, kwa sababu mara nyingine tunafikiri kwa sababu tulipoteza kitu fulani,
we think so subjectively, we think, oh, what a loss.
tunafikiria kwa kina kweli, jamani
Jamani, ningekuwa bado niko nyumbani mwa baba. Kama we ni Yusufu, ningesema basi ningekuwa tu niko nyumbani mwa baba, navaa makoti mazuri yale, na keti kwenye chakula pale tunakula na baba. Lakini hawa ndugu zangu hawa wamenitendea mabaya sana. Sasa niko huko Misri, mimi ni mgeni, sina ndugu yangu huku, sijui. Sasa mimi tena nimekuwa ni I'm a slave.
Mtumwa.
Nimekuwa mtumwa. Sijui kama labda watanizika huku huku, sitarudi hata nyumbani, sitamuona baba tena. Yaani unaanza kulia machozi ukifikiria kwamba mambo mabaya yamenitokea. Yaani jamani, kama we ni Musa unaanza kukumbuka, yani pale nilipokuwa kamanda mkuu wa majeshi ya Misri. Sasa jamani, yani nimeshuka kabisa. Sasa nimekuwa hata mchungaji wa mifugo ya Yethro. Mimi kamanda mkuu wa majeshi ya Misri. Yaani kuna mambo mengine hata kuyazungumzia yanaleta machozi kabisa. Yaani nitamwambia nani kwamba ni mimi yule Musa wanaomzungumzia? Yaani nitawaambiaje hawa wenzangu kwamba yule Musa mnayemzungumzia jamani ni mimi? Watadhani nimepungukiwa. Kwa hiyo niwe kimya tu. Wataanza kucheka. Anasema umesikia wewe? Anasema eti yeye ndiye alikuwa Musa. Ulikuwa Musa wewe Misri? Ni kimya tu sababu maumivu ni makubwa. Lakini ukianza kulia kusema jamani ningekuwa kule Misri mpaka sasa. Kuna kitu kimekusukuma utoke Misri. Usingetoka Misri huwezi kwenda kutimiza kile ambacho Bwana amekiandalia, kwa sababu mazingira ya kutimiza hicho kitu sio Misri. Mazingira ya kutimiza kile ambacho ndoto ile ambayo Bwana alikuonesha sio ndoto ya kutimizwa huko nyumbani kwa baba yako, inakwenda kutimizwa kwenye sehemu nyingine. Kwa hiyo ukitaka ubaki ndani ya nyumba ya baba, ndio sababu nyingine mnasema basi wamesema eti nitoke, nimejaribu kuzungumziana nao lakini wamekataa, basi ni hivyo hivyo tu, nitaondoka jamani, niombeeni. Basi ondoka tu dada, hamna shida, ondoka, chukua begi lako, ondoka. Mambo mengine hujui, kuna switch zimefanyika katika hali ya kiroho, na Bwana amesema muda umetimia, atoke hapa. Na jinsi anapokutoa pale Bwana sio jinsi ulivyo ungependelea kutoka. Wanakufukuza. Lakini pale wanapokufukuza wamekuwa ni kama mashemasi, the ushers. Yaani wale wakina wa Ishmaeli wale, they were just ushers.
Wale walikuwa tu ni mashemasi, watu walikuwa wanamtoa.
Sababu Bwana alisema sasa muda umefikia, kijana anakwenda Misri. Alafu anakufunga funga pingu hapa, wakati bado unafikiria mambo gani yanafanyika, fimbo imekwisha fika mgongoni. Haya, safari tunakwenda wapi? Sijui, hata mimi sijui, ni safari tu. Machozi yanamiminika, lakini Bwana mbinguni anasema haya, hawa ni mashemasi wangu hawa, wanampeleka katika sehemu nimekwisha muandalia. Kule ndiko nakwenda kuyatimiza mambo. Nilimuonesha ndoto tu kwa kiasi kidogo, lakini hajui nakwenda kuitimiza wapi. Umelia mchungaji na kutosha, Lakini kuna muda unakuja mbele yako, kuna mambo yanakwenda kuonekana, utasema jamani, nisingepitia pale nisingefika hapa, nisingekuwa katika hali ile, nisingekwenda kuona mambo kama haya. Kuna kitu ambacho Bwana amekwisha kiandalia na unakwenda kuingia katika kitu hicho, kwa sababu wewe umekwisha andaliwa kwamba uwe jibu. God will give you more than what you have lost
Mungu atakupa zaidi ya vile ambavyo umepoteza mara utakapofanyika jibu.
once you become an answer. Joseph lost his home
Yusufu alipoteza nyumba yake
with all that it provided for him.
na vyote ambavyo alikuwa akivipata nyumbani.
He lost his father's love and favor
Alipoteza upendo wa baba yake pamoja na kibali kutoka kwa baba yake,
and his loved coat.
na vazi lake alikuwa akilipenda.
He lost his freedom.
Alipoteza uhuru wake,
He lost his dignity.
alipoteza hadhi yake.
But when he became an answer,
Lakini alipofanyika jibu,
he got much more
alipata zaidi sana
than what he lost.
kuliko ukilinganisha na alichokipoteza.
He got far much more
Alipata zaidi sana
than what he lost.
kuliko kile alichopoteza.
Na walipokuja Misri ndugu zake, sababu hakuwa tu jibu kwa mfalme wa Misri, akaenda kuwa jibu pia, na hiyo ndio ilikuwa kitu cha muhimu kabisa, kwamba akawe jibu kwa familia yake, kwa sababu ndani ya familia humo kumebebwa promise ya mfalme mkuu kabisa, mfalme atakayeshinda wafalme wote. Yaani ndani ya familia hii kumebebwa watume, ndani ya familia hii kumebebwa mfalme Daudi, ndani ya familia hii kumebebwa mfalme wa wafalme Yesu Kristu, ambaye atakuwa mkombozi wa dunia nzima. Na Bwana alisema, nakupeleka wewe kule ili wakati unapokuja wakati ule wa njaa, nimekwisha andalia mambo huko, hawa watakuja kule wakapokee chakula, ili mipango yangu niliyokwisha iandalia ikatimizwe. Wanapofika ndugu zake, akawaambia watu, anapokuja mtu yeyote akitoka sehemu yoyote nyingine, uza tu chakula, uza. Lakini kama kuna watu wanakuja wakitokea sehemu ya Kanani, msiuze bila kuniambia. Ndio baba, ndio baba. Siku moja wanakuja, baba, kuna jamaa wamekuja kutoka huku sehemu ya Kanani, wanasema ni watoto wa mtu mmoja, wamekuja kununua chakula. Hivi tuuze? Tumesema kama ulivyotuambia tungojee kabla hatujauza tukujulisha. Nasema haya basi nakuja. Na yule kijana amerudi tena, awaambie jamani, huyu anayekuja huku sio mtu tu, ni waziri mkuu. Ndio wa pili hapa Misri. Akiingia hapa usisimame na mikono mfukoni. Unasikia? Ah, bwana, unatuambia hayo hata sisi tunakotoka. Hata sisi tunakotoka tumefundishwa heshima. Usituambie, usifikirie hata. Wanamaliza tu kuzungumza, huyo Yusufu ameonekana. Wote wamekwenda chini. Nyie ni watoto wa baba mmoja? Ndio. Wakati bado wako chini. Ndio baba. Jina lako nani? Ruben. Jina lako nani? Levi. Jina lako nani? Juda. We jina lako nani? Naftali. Yaani wamekwenda wote. Akarudi tena kule ndani akalia, akalia, akalia. Yaani nilikuwa na umri wa miaka 17 nilipoiota hiyo ndoto. Yaani sasa ndio imekuja kutimizwa. Hapa ndio nakuwa amerudi tena na tena wakaenda chini tena. Unajua unapokuwa jibu kuna mambo yanakwenda kutokea. Na ndio kwa sababu nakwambia usipigane na watu. Usipigane na watu. We sema, beba vizuri tu kile kitu ambacho Bwana amekuwekea na usipigane na mtu. Kuna muda wake unakuja. Watasema utusamee, hatukujua kitu ulichokibeba. Mpaka mara ya mwisho akawaambia wale Wale wa Misri wale, akasema jamani, hawa jamaa nawafahamu ni ndugu zangu, hebu tokeni tu, nataka nizungumze nao. Alikuwa ametoka tena, akasema njooni, tokeni ndugu zangu. Akaingia tena, wakaenda chini tena. Alafu akabadilisha language. Akabadilisha lugha. Sema lugha yao. Akasema mimi ni mdogo wenu Yusufu. Hiyo nataka nikaione video tukishafika juu. Aliposema hivyo, yani wako chini pale, sababu wanatazamana. Akarudia tena, mimi ni mdogo wenu Yusufu, yule ambaye mlimuuza kwa wale wa Ishmaeli na wakanileta hapa Misri, na Bwana ameniinua, na huyu mfalme wa Misri amekuwa ni kama baba kwangu, na mimi ndio ameniinua hivi, ni mimi ni wa pili hapa Misri yote, hivi baba mzima. Wanashindwa kusema. Akarudia tena, mimi ni mdogo wenu Yusufu. Unapokuwa jibu, ndipo unapofikia kwenye kiwango ambacho Bwana amekutayarishia. Wacha uende uwe jibu. Unapokwenda kuwa jibu, kuna mahali ambapo Bwana amekwisha kutayarishia. Uwe jibu, usiwe tatizo. Unayoyasikia yote hapa, Bwana anakuandalia uwe jibu. Unakokwenda huko nyumbani, unakwenda kuwa jibu kwa wafanyikazi wenzako, kwa majirani yako, shule yako, kwenye mtaa wako, uwe jibu. Bwana anapoinua watu wake ni kwa sababu anataka jibu. And that's important for us to understand.
Ni la muhimu kwetu sisi kulielewa.
Nations were saved.
Mataifa yaliokolewa, familia iliokolewa,
The family was saved. Your true blessing and wealth
baraka zako za kweli na utajiri
is in your becoming an answer.
uko katika wewe kufanyika kuwa jibu.
Unapokuwa jibu, when you are an answer,
Unapokuwa jibu
you will be acknowledged.
utatambulika.
When you are an answer, you will be elevated.
Ukiwa jibu utainuliwa.
When you are an answer, you will be fulfilled.
Unapokuwa jibu utatimilika.
When you become an answer, you will be celebrated.
Unapofanyika kuwa jibu watakusherehekea.
Become an answer.
Fanyika jibu.
Become an answer.
Fanyika jibu.
Hebu tusimame kidogo. Kabla sijamkaribisha mwalimu, tusimame kidogo. Mwambie jirani yako, sema uwe jibu. Yusufu alikuwa jibu. Musa alikuwa jibu. Eliya alikuwa jibu. Elisha alikuwa jibu. Rute alikuwa jibu kwa huyu mama Naomi, ambao sasa ni mzee, hana mahali pa kukaa, chakula hana nguvu ya kutafuta chakula. Huyu binti akawa jibu. Na huyu binti kumbe Bwana amekwisha andalia kitu ndani yake. Na Boaz hakwenda kule shambani kutafuta Boaz, ni Bwana alimpa Boaz ufunuo, kwa sababu Naomi alisema huyu jamaa ndio anatakiwa awe jibu kwetu, huyu ni ndugu ya bwana ya mume wako marehemu, huyo ni ndugu yake, huyo ni binamu yake, yule mume wako aliyofariki, huyo ndio ndugu yako. Na kufuatana na mila na desturi zetu, huyo anatakiwa kuchukue wewe. Sasa nisikie mwanangu, unapokwenda kule usiku, we tazama alipolala, uende ukalale miguuni pake. Kuna mambo unayasikia, wale waliopewa ushauri na Bwana watakutolea ushauri. Na usiku kabisa. Sasa kulikuwa baridi, ni wakati wa baridi. Amevutavuta lile blanketi Rute ili baridi isimuingie sana, amelala. Alafu kabaridi kale kanampiga piga kwenye kifua jioni, usiku usiku kabisa. Boaz anasema, we ni nani huyo anavuta blanketi? Yaani jamani nyewe hamjui kulala nyewe. Eh?
Ni nani wewe anakuja kulala karibu hapa, anavuta na blanketi langu. Anapofanya hivi, mbona huu mwili unasika sio? Ni nani wewe? Anapochukua taa yake, jamani. Akasema, jamani, nimechelewa kufanya mambo, sasa mambo yamenifuata. Mambo yakaenda pale kufuatana na Biblia inapotuambia. Akamchukua Rute, na Rute akawa mke wake, na Rute akawa bibi wa Daudi, na Daudi akawa mfalme wa Israeli, na akawa baba wa wafalme mpaka kufikia mfalme wa wafalme wote. Yaani kuna kitu ambacho Bwana ameandaa, unakwenda kuwa jibu. Umebeba jibu. Mwambie jirani yako, sema umebeba jibu. Sema kuna mambo kule nyumbani, lakini wewe umebeba jibu. Na Bwana anataka wewe uwe jibu. Jamani, hiyo ndio sababu yote ambayo tuko hapa. Tukipoteza hilo basi hakuna lingine. Unatakiwa uwe jibu. Kuna machozi kule wanangojea jibu. Kuna mambo kule wanangojea jibu. Kuna mambo yameshika vijana na mabinti wetu kule wanangojea jibu. Uwe jibu. Namkaribishe mwalimu.
Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Pigie Bwana Yesu makofi. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Jiwe walilolikataa waashi. Pigie Bwana Yesu makofi. Haleluya.
Unapoimba maneno hayo, iwe ni sadaka yako unapoimba maneno. Hebu rudia tena. Na heshima ni wewe wakuwa. Sema tena utukufu. Utukufu ni wewe. Hebu paza sauti yako tena, mwambie utukufu Bwana. Hallelujah. Unaweza kuongeza sauti yako tena. Hebu ungana na malaika walioko mbinguni. Yohana anasema, kisha nikaona malaika wanaimba, wanainama, wanazitupa taji zao, wanamwambia Bwana, wastahili wewe Bwana kukitwaa hicho kitabu na kufungua muhuri. Anasema nikaona makerubi wako pembeni ya kiti cha enzi, chini ya kiti cha enzi. Mungu anatamani ibada yako zaidi, ili unapomwabudu apokee ibada kwa mtoto wake, sio kwa mtumishi wake. Anataka kwa mtoto wake. Hebu mwambie Bwana, ni wewe,
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
ni wewe,
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
utukufu na heshima, ee Yesu,
Utukufu na heshima zina wewe Yesu.
ee Yesu.
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
Unaweza kupaza sauti yako, sema ni wewe
Ni wewe Yesu Kuabudiwa.
wa Kuabudiwa. Ni wewe,
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
utukufu na heshima.
Utukufu heshima zina wewe Yesu.
Ye Yesu, Ye Yesu,
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
Ni wewe Yesu wa kuheshimiwa. Ni wewe Yesu wa kuheshimiwa. Utukufu na heshima zina wewe Yesu. Ni wewe Yesu wa kuheshimiwa. Ni wewe wa kuheshimiwa.
Ni wewe Wa kuheshimiwa.
Ni wewe
Ni wewe Kuheshimiwa.
wa kuheshimiwa. Utukufu na heshima.
Utukufu
Ye Yesu, wewe Bwana, ye Yesu.
zina Ni wewe Yesu.
Unaweza kuongeza sauti yako. Sema ni wewe
Ni wewe
wa kuheshimiwa.
Kuheshimiwa.
Ni wewe
Ni wewe Yesu wa kuheshimiwa.
Utukufu na heshima.
Utukufu
Ye Yesu, wewe
zina Yesu.
Ni wewe
Yesu wa kuheshimiwa.
Endelea kumwadhimisha Bwana, maana anastahili heshima yeye peke yake. Yeye apewe heshima na utukufu peke yake. Bwana anastahili, anastahili Bwana, anastahili Bwana, anastahili Bwana, anastahili Bwana, anastahili Bwana, anastahili Bwana, anastahili Bwana. Mwadhimishe Bwana, fungua kinywa chako, tangaza fadhili za Bwana, matendo makuu ya Bwana, wema wa Mungu, uzuri wa Mungu, neema yake. Tangaza neema ya Bwana, tangaza Bwana asikie. Fungua kinywa chako, mwadhimishe Bwana, mwadhimishe Bwana, mwadhimishe Yesu, mwadhimishe, mwadhimishe Yesu, mwadhimishe Yesu, mwadhimishe. Ni wewe,
Ni wewe Yesu wa kuheshimiwa.
Ni wewe wa kuheshimiwa.
Ni wewe Wa kuheshimiwa.
Utukufu Bwana na heshima.
Utukufu
Ye Yesu,
zina wewe
Ye Yesu.
Ni wewe Yesu wa kuheshimiwa.
Sema ni wewe
Ni wewe Kuheshimiwa.
wa kuheshimiwa. Ni wewe
Ni wewe Yesu wa kuheshimiwa.
Utukufu na heshima.
Utukufu Heshima zina
Ye Yesu, wewe ni wewe,
Ni wewe Yesu wa kuheshimiwa.
Ni wewe Yesu wa kuheshimiwa. Ni wewe Yesu wa